Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari moja na kutenda mambo makuu. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. They shall be strong and they shall fight back. They will take reaction. Watakuwa imara na watareact dhidi ya giza, dhidi ya upinzani wa adui. Watu wamjuao Mungu wao. Daudi tumeangalia kule Samueli wa kwanza 17 mstari wa 5. Pamoja kwamba mstari wa 43 Goliati Mfilisti anamtukana na kumlaani kwa majina ya miungu yake ya Wafilisti. Mstari wa 45 Daudi anaonyesha kwamba mimi namfahamu Mungu nayemtumikia, hajawahi kuniaibisha. Akamwambia sawa, una silaha, una mikuki, una mishale, una sime, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wangu wa kweli. Nguvu ya Daudi ya kumshinda Goliath haikutokana na ujuzi wa kutumia silaha, hakutokana na size na uzoefu wa kijeshi Daudi alikuwa nao. Nguvu ya Daudi ya kumshinda Goliath Mfilisti ilitokana na yeye Daudi mwenyewe, alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye hiyo Danieli sura